Welcome to mfest TV and thank you for watching Mtaa Wangu program. Well, leo niko na msanii ndani ya nyumba. Ni jamaa mwenye uwezo mzuri, jamaa mwenye vocals na ametutembelea kwenye studios ili tuweze kuongea mambo mengi kuhusu yeye. Pia ataweza kutuambia mambo mengi kuhusu mziki wake. Karibu sana bro.
Asante sana.
Sasa unaendelea vipi?
Nashukuru bwana. Ishimishi kibao mambo mengi, lakini nashukuru Maulana.
Karibu Mfest Studios.
Asante sana.
Well, waambie mafans wako unatokea wapi waweze kukujua zaidi.
Okay, mi kwanza ni mzaliwa wa hapa hapa Kilifi, maeneo ya Chasimba Ward, Lizoni pale. So mtaa wa Lizoni pale nilipozaliwa na kulelewa. Sasa nimelelewa hapa hapa Kampala, hapa hapa Kampala mpaka pale mahali nimefika.
Vizuri sana. Kabla tuendelee zaidi, waambie mafans wewe ni nani bro, waweze kujua wewe ni nani.
Majina yangu kamili kazaliwa kapewa, naitwa Samson Mwatsuma Kiti, na wale ambao saa hii wananijua ana jina la stage name tuseme Smart Sam Music.
Yeah. Smart Sam Music.
Smart Sam Music.
Na kwa nini Smart Sam Music? Kwa nini ukajiita hivyo?
Okay, kwanza tuanze na smart. Okay, kila kitu ambacho nikifanya, kwa mfano pale mtaani na maeneo ambayo nilikuwa nafanya before sijaingia katika mziki, kila kitu nitakachofanya comedy ni smart, yani iko sawa, iko fit yani, na kila kitu jamaa nakubali.
Yeah. Uko tu fit yani.
That's why nikaita smart. Alafu Sam ni short form ya Samson, so ile Sam nikabanika pale, so ikawa Smart Sam. Alafu music ni kile nafanya sasa, so naongezea tu pale ili uongeze ule utamu.
Bwana. Bwana, hii ni vizuri sana.
Labda
Na ulianza lini mziki?
mziki nilianza 2016, but that time nilikuwa nafanya gospel 16, na baada ya pale nilipotoka nilipoona kwamba soko la gospel inakaa ngumu kiasi, unaona.
Yeah. Yeah.
Sasa ikabidi sisi ndani ya nini 2018 ndio nilipoanza kugusagusa huku kwingine kwingine.
Yeah. Circular sasa.
Yeah.
Na kwa nini unasema soko la gospel ilikuwa ngumu kabisa? Kwa sababu watu wengi wananiambia gospel kidogo ndo soko lake ni rahisi kuingia.
Ndugu yangu, soko la mziki kwanza ukiangalia kwa undani, ona watu ambao sana sana kwenye mziki vijana.
Yeah.
Alafu ukiangalia sasa hivi vijana starehe ndio wanapenda zaidi kushinda nini.
Kweli.
So kama unafanya mziki kazi, ufanyii kama huduma. Unajua wengi gospel wanafanya huduma ya Mungu, so kila watapata ni hicho, so hawatarajia hasara wala faida.
Yeah. Yeah. Exactly. How expect anything. Wanafanya tu kama huduma.
Anafanya ni huduma ya Mungu kupelekea ujumbe.
Hapo nimekuelewa.
Lakini sasa mimi nilikuwa nafanya biashara, so nataka nikipeana, nikitoa mbili nipate zaidi ya zile.
Biashara. Upate zaidi ya mbili.
Ndio biashara. Wewe ukifanya biashara si faida unahitaji bwana.
Yeah.
Hivyo.
Na so far tangu change music, vipi soko linaenda vipi kimziki kwako?
Soko kiasi, sijasema kwamba nimefanikiwa, lakini ile kiasi yani. Unajua kwanza muziki unaonyesha kwamba mbeleni utanipatia kitu, lakini so far saa hii ile kujulikana nini, so kile kidogo kidogo katika ile kujulikana, so utapata kasho, utapata faida, ndio hivyo tu
Yeah. Yeah. Cause naona unakuja vizuri kama saizi za kuanzia Kilifi, Matsangoni, Malindi kule jina lako liko juu.
sana sana.
Jamaa nakujua. Ni vile tu sasa kidogo ndio umeanza kuexpand Mombasa kuingia mpaka Nairobi kiasi hivyo.
So unajua wanasema nenda kote, lakini julikana kwenu kwanza, maana mchezo kwao ndio utuzo.
Yeah. Yeah, east or west, home is the best.
Yeah. So nikijulikana kwetu, hata nikienda Nairobi, nikienda wapi, lakini najua kabisa nikirusha jiwe nitaanza kupokelewa kwetu kwanza, alafu ndio huko expand.
Na unafanya mziki kategori gani?
Mimi nafanya Afro pop, nafanya R&B, yani kama ni popote pale, bongo flavor ninachapa ndugu yangu.
Yeah. Bwana Smart, wacha tusongee sana, wacha tuzame YouTube tuone ngoma yako kiasi, alafu tutarejea. Bwana niko na Smart Music. Anajiita Smart nani?
Smart Sam Music, Smart Sam Music.
Bwana niko na Smart Sam Music.
Wacha tuzame YouTube tuone ngoma yake anaita Dunia, alafu turegee.
Ah, oh, oh, oh. It is my sound, my sound. Ah, hisia zinashuka, mapenzi yanapungua, unavyofanya sio vyema, nguvu sina, nashushuka, imani nakimbia, upofu moyo kilema, mbele za watu kuumbuka, heshima kunitoka, ama vile sina mavumba, malazi ni mkeka, tena sina gashuka, baridi kuniandama, hilo liniahidi utanipa vyote. Ah. Magari, majumba, niweka Dangote. Hey. Umeniacha gofu niporomoke. Ah. Unavyofanya so vyema, mvua akatope. Hey. Dunia, dunia, umenipa kidonda. Dunia, dunia, umenifanya nakonda. Dunia, dunia, umenipa kidonda. Dunia, dunia, umenifanya nakonda. Ah, ah. Dunia umenifumbia fumbo, jibu ni majaliwa, wenzangu wamejaa majigambo, tabibu umenikimbia, gonjwa la kichwa umenipa magongo, kitoweo nyavu umeitoboa, pengine utanirudia nyundo, sumari nasubiria, hilo liniahidi utanipa vyote. Ah. Magari, majumba, niweka Dangote. Ah. Umeniacha gofu niporomoke. Ah. Unavyofanya so vyema, mvua akatope. Hey, hey. Dunia, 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 hey, umenipa kidonda. Oh, oh, dunia, ah, umenifanya nakonda. Dunia, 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 umenipa kidonda, umenipa kidonda. Dunia, umenifanya nakonda, umenipa kidonda. Oh, oh, oh. Ah, ah, oh. Umenipa kidonda, umenifanya nakonda. Oh, oh, ah.
Sagbit Record. Sagbit Record.
Yes, ni ngoma kali kutoka kwa Smart Music kama ulivyoona. E bwana, hii ngoma iko juu jamaa, na feeling sana kwenye ngoma. Smart.
Yeah.
E bwana, ulifikiria nini ukatunga hii wimbo?
Ndugu yangu, dunia duara bro. Alafu ukiangalia yani inasound kama unafiki fulani. Unajua sija kufuru lakini niseme kwamba nakufuru Mungu, hapana.
Yeah.
Unajua niliimba dunia, ukiangalia okay, nimeingiza hisia ambazo ni za kweli kwa sababu ni kitu ambacho kinanitokea mimi kama mimi. Kwa mfano, okay, kuna watu ama kwa mfano kama kwa maandiko tunarudisha kwa maandiko, kwa mfano anasema Mungu anatuazia mema si mabaya. Alafu anasema Mungu hana upendeleo.
Yeah.
Kama
Hiyo ni kweli, yeah. Mungu apendelee mtu.
apendelei mtu.
Yeah.
Lakini ukiangalia Smartsam, mimi niko na mambo mengi ambayo nataka kufanya mimi kama mimi, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa sina, unaona? Shida ndo ni nyingi zaidi kushinda kila kitu. Alafu isitoshe, kwa nini wengine wawe na majumba makubwa na nini na magari? Yaani mimi pia natamani.
Yeah.
Sasa huwa nafikiria kwani mimi ni tofauti na wao? Kwani Mungu mimi hawezi nipatia vile vitu?
Yeah. Mungu anaweza.
Unanipata? Sasa kwa nini kuna, alafu ukiangalia hata inaweza kuwa hawafaa hata hawafanyi mema, lakini sasa wanapewa tu.
Yeah.
Sasa ndo pale nasema dunia umenifumbia fumbo.
Yeah.
Umenifumbia fumbo na jibu ni majaliwa.
Lakini Smart, unajua Mungu anapeana riziki kulingana na wakati wake pia.
Okay, ni sawa hilo. Ni sawa.
Lakini sasa ndugu yangu, haya yote ni mafumbo tu.
Yeah.
Mafumbo ndugu yangu, kwa sababu ukiangalia hali halisi yenyewe, basi kwa nini tusipewe sote kwa pamoja? Okay, ni gumu, lakini sasa wewe pia wewe unatamani kuwa na vitu vyako vyote yani. Ukitaka kwenda Mombasa unachukua gari yako unafungua unaenda zako.
Yeah.
Si ni raha?
Yeah.
Basi bora mimi kwangu isiwe. Ona.
Nakuelewa Smart. Lakini kwa wimbo Smart umelia sana. Kwani uliachwa bro ama nini?
Hapana, sikuachwa. Sikuachwa, hela ndo zimeniacha. Hela na maisha mazuri, magari hayako, na mimi ndo nataka.
Yeah. Wewe ndo unataka. Eh bwana, alafu nataka kuuliza swali. Swali lilienda sana kwa mtandao. Unajulikana wewe ulikuwa umeokoka. Wewe ulikuwa ni pastor mpaka umeanzisha kanisa. Iliendaje Smart mpaka ukabadilika mpaka sasa unaimba secular, haonekani ukiingia kanisani? Kwani kulienda vipi?
Mimi naweza sema kama kuna watu dunia hii muangalie kwa jicho la tatu, na watu wanaitwa Wakristo. Biblia inasema Wakristo ni kama mlima, yani kama nyumba iliyojengwa juu ya mlima. So kila mmoja apitaye lazima aone.
Yeah.
Aone. Lakini kwanza kabisa kilichonikasirisha, mimi nilikuwa mchungaji, ndiyo sikatai, nishafungua makanisa hata matatu.
Yeah. Kwa hivyo ulikuwa mchungaji kabisa.
Nishakuwa yani tena basi yule aliamini.
Yeah.
Na imani yangu ilikuwa kubwa ndugu yangu. Wewe unatamani kuombea mtu asiyetembea tembea.
Kila mtu anatamani hiyo.
Natamani sasa nishavifanya na kushaviacha. Wewe unatamani kuombea mtu awe ya nini aache kwa kipofu.
Kila mtu anataka uwezo kama huo.
Anataka uwezo kama huo.
Yeah.
Mimi nilikuwa nao na nikausamehe. Kwa sababu gani? Nafanya hayo mawema yote, alafu baada ya siku wanakunyoshea tena wale wale wa kanisa. Nakwambia wewe ndio urusha. Alafu wanasahau Yesu hayo hayo ndo aliyafanya. Sasa wanamwamini nani?
Yeah.
Wanaamini devil au wanamwamini Yesu Kristo?
So ukaamua tu uachane na hizi mambo.
Hata heri uje niambie, hata saa hii ukija kwa ndugu yangu uko na shida niambie. Nakuombea kaka.
Yeah.
Na kwa vizuri. Lakini kwenda kanisani ndugu yangu si.
Lakini bado wewe ni Mkristo.
Somehow. Kama
Eh bwana, bado Smartsam, wewe uko na scandals kadhaa mtaani sana bro. Na sasa pia kidogo mtaani kule jamaa wanaongea ongea hivi. Najua unaelewa nikikwambia hivyo. Wanaongea ongea ka story fulani hivi kuhusu wewe.
hey, wanaongea sana.
Yeah.
Ikizingatia tu ni juzi juzi tu ilikuwa Wednesday.
Yeah.
Nimetoka kwa timu yangu. Mimi nilikuwa na group inaitwa Hidden Talent Media Group ambayo sasa inafanya vizuri.
Yeah.
Inafanya vizuri, kuna comedy ndani, kuna wacheki nini waigizaji na waimbaji.
Hiyo ni yako, umeanzisha.
Nimewakusanya pamoja ili ni vitu ambavyo ni watu ambao wako na uwezo mkubwa wa kivipaji lakini uwezo wa kujiendeleza hawana.
Yeah.
Sasa nimewakusanya pale, mtu kama wewe kama uko na uwezo ukija pale basi unapata ukiwasaidia pia mimi nasikia vizuri pale mahali naweza kuwasaidia na wasaidia, na wewe pia kama una usaidizi unaweza kuja ukawasaidia.
Yeah. Yeah.
Sasa nilipotoka pale nimemaliza section yangu, nimerudi nyumbani nikakuta brother yangu hayuko vizuri, yuko au anaugua sickle cell.
Yeah.
Sasa nikampeleka hospitali Vipingo na pikipiki ya jirani.
Wow.
Na naye sasa nilikuwa narudi saa mbili mbili ile nikagongwa na gari na nyuma. Sasa tulikuwa wote kwa bike.
Hiyo ulikuwa umemwacha hosi. Mlikuwa wote.
Sasa tulivyoanguka bwana, ikabidi sote tulikuwa watatu. Wote watatu tukarudi kwa wagonjwa na bibi tunarudi tena hospitali, lakini ndio tulikuwa tumeumia sana.
Yeah. Ajali mbaya hii.
Ai, lakini sasa cha kushangaza sasa, wanadamu si wema. Kile kile nilichokikimbia kanisani, hicho hicho ndo nakipata huku huku.
Yeah.
Sasa sijui dunia, ndo hapo nilipoimba dunia nasema hili ni fumbo kubwa, huwezi kujua. So niliporudi nyumbani baada ya siku mbili hivi nasema huyo niliwaambia huyo akasaini, kaingia Freemason huyo. Sasa hivi alijifanya kwamba ameumia yeye, lakini second round ataenda toa nini ndugu yake huyo.
So jamaa wakuamini kabisa.
Tunamwangalia. Sema sasa hawaniamini kabisa ndugu yangu. Lakini sasa sijui kama ni nini. Lakini naamini kwamba mti mwema ndio upigwa mawe.
Yeah. Smart, kwa hivyo unamaanisha hii ngoma ya dunia si kuhusu mapenzi.
Haihusi mapenzi hata haihusiani kabisa na mapenzi, ni kuhusu maisha yangu binafsi.
Ni kuhusu maisha. Vizuri. Na unafanya mziki wako wapi?
Kwa sasa hii nafanya Sagbit japo hajanisaini, ni vile tu tunaelewana na yeye ameamua kwamba tusaidiane, kile kidogo nilicho nacho basi hicho hicho, lakini yeye kwa sasa nafanya muziki Sagbit.
Sababu unafanya audio videos hapo hapo.
Mimi si audio ndo nafanya pale, kama kwa sasa hii video ya Dunia naifanya na director Mrima.
Yeah.
Mrima Picture.
Mrima amefanyia watu wengi. Nimeona ngoma nyingi sana za watu wa Kilifi 003 hapo amefanya kwa Mrima. Ni jamaa pia kuna ujuzi fulani, kuna creativity fulani ya field.
Hata sana sana sana. Alafu najua utaniuliza niko na management, sina.
Mbona umejitetea mapema hivyo?
Kwa sababu zile mbio nakimbia mimi, mtu anaweza sema pengine kuna mtu ambaye ananisimamia nyuma, lakini hakuna.
Na jibu, unajua wasanii wako tofauti. Kuna wasanii wanakuambia hayuko under management but hataki management, na kuna wasanii wanakuambia nikipata management mimi nitashukuru. Uko kwenye upande gani?
Ndugu yangu, ili kupa sisi kama mimi tayari uwezo wangu ni mdogo sana kufikia malengo, unaona.
Yeah.
Na muziki ni kama biashara, so ukiwekeza kwa msanii huwa ile faida utakayopata nafanya. So mimi napenda sana kuwa na management ambaye atakuwa na uwezo wake, ambaye atakuwa ananisimamia basi. Unajua wewe tayari ungesikia raha sana.
Ungesikia raha. Eh bwana, leo niko na Smart Music. Tunaongea mambo mengi kuhusu yeye, kuhusu mziki wake na scandal zake pia. Sasa kwa mziki kufikia sasa, unaonaje mziki toka uanze mpaka sasa hivi?
Kutoka nianze mpaka sasa hii naona mahali unanifikisha mpaka sasa hivi nimefika hapa, na basi kuna mwangaza, kwa usingenijua kama ingekuwa gizani.
Yeah. Ni kweli.
Sasa hapa una ni kama kuuliza mpishi chumvi.
Ni kitu iko
Ni kitu iko ya.
hapo, ni kweli. Na unataka kuambia nini mafans wako?
Mafans wangu kwanza nawashukuru kwa umbali wamenitoa, maana kama si hao Smartsam singejulikana, hata wewe usingenijua. Na nawashukuru sana, na kile ambacho nawaambia kwamba niko na mikakati mingi sana, na kwa kunichagua Smartsam kuwa niwaburudishe, sitawaangusha.
Hautaangusha.
Sitawaangusha, watafurahia kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu niko na vitu vingi sana nimewaandalia. So ni wakae mkao wa kula.
Yes, Smartsam.
Yeah.
Wewe kama msanii, kuna kitu gani una expect kwa mafans ama maybe from anyone anataka kukusaidia?
Kwa mafans kwanza unajua saa hii muziki ni mitandao na unauzwa sana kwa YouTube. Sasa mi nawaambia tu mashabiki kwamba Smartsam bila shabiki haiwezi fika mahali, hasa kwetu hapa Kilifi.
Kweli.
Unakuta kwamba kupanda kwa msanii media ndio inamuuza. Wewe kama shabiki na umependa kazi yangu, ingia pale YouTube, subscribe, alafu share, uonyeshe ile upendo kwa ya kunikaribisha katika hii game. Mimi naanza, si kwamba ni mzoefu, naanza. Na kwa kunipatia nguvu na niendelee zaidi kukuburudisha kushinda pale mahali ambapo saa hii niko, basi support yako ni muhimu sana. Ingia pale YouTube, subscribe pale, view, share, utakuwa unanisaidia sana kama shabiki. Pia pengine kuna mtu pale nje anajiuliza, huu kijana ana uwezo. Usiishie tu kusema ana uwezo, nahitaji pia msaada zaidi.
Support.
Support kama gani? Okay, saizi kufanya kuimba tu na kuuza audio haiuziki. Ni video nzuri, maudhui mazuri, yani kitu ambacho kitakuwa professional. Na professional kwenda professional ni fedha.
Kitu quality ya.
Mimi kama mimi hizo vitu sina kwa sasa ni kidogo, haziwezi nifikisha pale mahali na nataka. Lakini kama una uwezo na umeona kwamba uwezo niko nao, nishike mkono, Na najua wako wengi.
Yeah, wao watu wako support utapata.
Ama hata wewe pia
Ama vipi? Naweza kupa support bro.
Okay, kama Manifest wanaweza nifanyia kitu ambacho pia mimi naweza furahia pia, inawezekana.
Yeah. Yeah.
So naomba support yenu sana both side. Kama kuna mtu nje anataka kunisaidia, mimi ningeshukuru sana, kwa sababu pale mahali nimetoka mimi kwanza nikifikiria familia yangu mimi huwa nasikia kulia, kwa sababu nimetoka mahali ambapo hapana kitu, nothing, yani ile, yani hakuna yani.
Yeah. Yeah. Hali ngumu. Yeah.
Alafu to make it worse, alafu mimi na swali nauliza hata hii siku ya leo usiku nishaota nauliza hili swali, kwani sisi wa baba tunakosa nini kwa mama?
Yeah. Uliza swali. Yeah. Yeah.
Unajua, na imagine, unajua kuna vilio wanawake wanalia, wana vilio vingi sana.
Yeah.
Okay, cha kwanza akizaliwa analia,
Kama gani? Hiyo kila mtu analia paka yeah.
hata mwanaume, lakini yes, yeye ni kilio cha kwanza.
Yeah.
Akizaliwa analia, akivunja ungo anaingia kwenye msichana analia, akiwa na uchungu wa kuzaa analia, akifiliwa analia. Yeye ndo wa kwanza kulia, alafu kutendwa ndo wa kwanza.
Kwanza
Mimi kama mimi nauliza wazee, kwani shida iko wapi? Kwa sababu most of ukiangalia wamama ndo wamechukua jukumu kubwa la kulea watoto, alafu wababa kazi yao ni kuwapea watoto, kulea hawalei.
watoto.
Umeona? Mimi ni kitu ambacho kimenikuta. Mimi niliachwa na baba sisi nikiwa na miaka 7. Hakuwahi kujua na kula nini, na vaa nini, yani naendeleaje, ugonjwa, shida, hakuwahi jua.
Lakini sio wa baba wote Smart.
Ndugu yangu, nishakutana na wengi washaniambia maneno haya. Hata kama uamini, chunguza au nenda EPZ
Jichunguze. Yeah.
uone single mothers pale, yuko na watoto wawili, mume amekimbia, lazima asakarike.
So una ujumbe gani kwa wababa?
Kwa baba tunzidi. Mimi pia ni baba, natarajia kuwa baba, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini katika funzo hili nimejifunza kwamba siwezi mwacha msichana alie kwa sababu eti na kwa sababu ni yule yule.
Yeah.
Ona, nikiangalia ile mateso amepitia mama kunilea mpaka mahali nimefikia. Ameuza samaki na beseni kunilea mimi, japo hata shule ilinishinda. So
Na Smart, kama baba hana uwezo atafanya nini? Unajua kuna mtu anataka anaomba awe na uwezo at least ndio asaidie, na kama hana uwezo itakuwa vipi?
ndugu yangu, hakuna Biblia inasema, narudi kwa Biblia, inasema kilicho moyoni kiko mkononi, au kilicho kwenye akili kiko mkononi.
Kwa mkono.
Hivyo unataka kusema hata kama ni omena angetulisha basi huyo mama alifanya nini mpaka sisi tukakuwa tunakaa. Baba asichokilaya asiyeweza.
Yeah.
Ni uzembe. Ni uzembe, yani ni kitu ambacho kinaniliza.
Nakuelewa Smart.
Na next project sitakuwa nawaingilia, lakini nitakuwa nasema kweli.
Yeah. Na by the way, mafans wako wa expect nini? Kuna project inakuja kama audio, video, ama to expect nini kama mafans?
Nina tarehe 25 nafanya video ya Dunia, na kama tarehe 5 hivi nitakuwa naachilia video ya Dunia, na pia nitakuwa naachilia audio kwa jina Unazima ama Unazima.
Yeah. Unazima.
Yeah.
Hiyo unazima nini katika hiyo title?
Moyo unazima.
Moyo unazima. Na moyo ukizima si mtu ameenda hapo bro.
Hapana, ile kuzima tu alafu unawaka tena. Yeah, unazima alafu unawaka tena. Pia naweza kuwapa kionjo japo kidogo.
Yeah. Tupe mistari ya ngoma yako mpya basi.
Haki na umeniteka, hisia zangu ziko kwako tu. Shepu vera sidika upitapo unanieka juu. Please baby don't say no. Nitakulinda kama komando. Achana nao wanakuonga do. Nitakupenda sio kibisho. Kama mlevi kwako mishalewa. Kama sochizi basi kapagawa. Kama mgonjwa basi we ndio dawa.
Haya, wewe ndio dawa, unazima bu. Kila nikikuona unazima bu.
Eh bwana, ni kazi nzuri sana kama unaweza kusikia vocals kutoka kwa Smart Music.
Yeah.
Hey, thank you, good job bro.
Asante sana.
Na watu mafans wako wakitaka kukupata kwa media, watakupata kwa media gani?
Oh, platform zote niko. Ukienda Facebook, Smartsam Music. Ukirudi YouTube, Smartsam Music. Instagram, Smartsam Music. Twitter, Smartsam Music.
Kila mahali Smart Sam Music.
Kila mahali Smartsam Music, Smartsam Music.
Well, kabla tumalizie bro, ni kitu gani nataka kuuliza tu swali moja tu. Ni kitu gani unachukia we kama Smartsam? Kile kitu chochote tu kile unachukia kabla tumalizie.
Mimi nachukia uongo.
Haupendi uongo kabisa.
Mzee, kama kuna kitu mimi sipendi ni uongo. Unajua ukinidanganya, yani huwa nasikia kitu ambacho kama ni vitu viwili, na hivi viwili ndio msingi kabisa wa maisha. Unajua uongo na hapa kejeli, yani kama kudharau,
Yeah. Kudharau.
ukinidharau mimi yani tu, yani hata kama unani, hata kama ni rahisi, sipendi kabisa uongo na kunidharau, mimi sipendi kabisa.
Hizo ndo upendi. Well, nashukuru sana bro. Thank you for your time. Thank you for coming to Mfest. Thank you for coming to the Mfest Studios, yeah?
Asante sana.
Well, remember this is Mfest TV. Thank you for watching. Remember to subscribe, like and share. Stay tuned.